Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Referee.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 6. Natumia stop, box na break. Mtu akienda chini usimshambulie ndani ya kona apate kuhesabiwa. Usimpige mtu aliyokuwa chini. Nataka mchezo mzuri, nenda kwenye kona zenu.
Ni pambano lililoshtua wengi sana matokeo yake.
Naam. Yeah.
Haya, raundi ya kwanza hiyo, Ayub akiwa anaonyeshana kazi. Shughuli ni ndefu. AYOUB MWANKINA ndani ya bukta rangi ya blue. Na ufahamu anatokea kwenye gym ambayo iko pale katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, inaitwa Mandela, akiwa na kocha mzoefu kabisa.
Naam. Naam, naam, naam.
Angalia jinsi ambavyo mabondia hawa wanaonyeshana kazi. Umakini pia mimi huwa unanivutia sana, umakini ambao anakuwaga nao pia Abdalla, na sijui umesababishwa na yale matokeo ya kwanza.
Naam. Of course, this time anaonekana kuwa composed zaidi, amekuwa mtulivu na nimependa namna ambavyo anaitumia jabu yake. Ukiangalia so far ameonekana kuwa na jabu nzuri sana ambayo ni kama inampa wakati mgumu AYOUB MWANKINA kuweza kuingia ndani. Muda wote anamweka mbali kwenye range ambayo pengine Ayubu anaonekana kutokuwa comfortable zaidi kuweza kufikisha punches zake kwenye target.
Mfaume, unaangalia hawa mabondia ambao leo hii game nyingi sana zinaonyesha kuna game za malipo, lakini jinsi unavyoangalia kati ya Ayub mwenye trunk nyekundu pamoja na mpinzani wake Abdalla, nini ambacho tumekiona katika hizi sekunde za raundi ya kwanza?
Kwa nilichokiona katika raundi ya kwanza ni utulivu, mabondia wote wana utulivu hali ya juu, naona wote wako makini. Angalia nini kitakachotokea. Naona ni utulivu tu kwa sasa, kila mmoja anaangalia ampige wapi mwenzie, lakini wote naona wana nguvu, ila kuna utulivu tu katika raundi hii.
Haya, utulivu unaonekana, lakini so far bado sijaona bondia mmoja akimuonyesha uzito wa ngumi yake, kama ni ule ule wa mara ya mwisho aliyokutana au ngumi imebadilika. Bado kila bondia anamsoma mwenzake, hasa kutokana na kile ambacho anakifahamu kutoka kwa mpinzani wake katika pambano lao la kwanza. Tukiangalia kwa undani zaidi, Ayubu kama ulivyosema Aidan, anaonekana kutaka kurejesha imani katika kile ambacho kilipotea
Yes. Kuendeleza kile ambacho alikifanya kwa sababu fight ya kwanza Ayubu alishinda na hii ni rematch ambayo ABDALLAH YOBA anataka kuitumia kuweza kurejesha kile ambacho Ayubu alikifanya, na so far kwangu imekuwa ni round ambayo hatujashuhudia mazingira ya mabondia kuweza kupigana, lakini nimevutiwa zaidi na namna ambavyo ABDALLAH YOBA amekuwa na matumizi mazuri sana ya jab.
katika pambano la.
Ukiangalia jab yake na unaona ana switch stance, alianza na orthodox, kuna wakati ana switch na southpaw, kitu ambacho nadhani kinamfanya kumuondolea yale mazingira ya kutabirika dhidi ya mpinzani wake.
Haya,
Mwanzo kila mmoja alikuwa anajaribu kumsoma mwenzie, ndio maana walikuwa wanaonyesha kila mmoja na utulivu hali ya juu, lakini katika sekunde chache kabla ya kengele kugongwa tumeona wameonyesha mashambulizi. Nafikiri raundi ya pili wataonyesha mchezo mzuri.
uone nini ambacho kinajiri. Nyoosha mkono. Raundi ya pili hii, ABDALLAH YOBA ataweza kurudisha kile ambacho alikipoteza, na kiukweli mabondia wote wanaonekana kuwa na uzito, na panchi zao zinaonekana kuwa na uzito. AYOUB MWANKINA mwenye bukta nyekundu, ABDALLAH YOBA mwenye bukta ya blue. ABDALLAH YOBA akiwa anataka kujiuliza yale ambayo yalikwisha kutokea huko nyuma, lakini kiukweli kabisa watazamaji wa Azam TV ambao mko maeneo mbalimbali hapa nyumbani Afrika Mashariki na maeneo mengine ulimwenguni, hii ni ngumi ambayo mabondia hawa wanataka kuonyeshana. Mmoja anataka kulipa kisasi, mwingine akitaka kuendeleza ubabe.
Naam, na raundi ya pili taratibu inaanza kuchangamka. Raundi ya kwanza tulishuhudia jab zikizungumzwa zaidi, lakini sasa hivi unaona kila bondia anaanza kutumia kila aina ya silaha ambayo ipo kwenye ghala lake la silaha. ABDALLAH YOBA kwangu mimi bado ameendelea kuwa bora sana kulingana na ambavyo amekuwa mwepesi kwenye kuingia, ana attack na anatoka kwa haraka zaidi, kitu ambacho kinamfanya opponent wake AYOUB MWANKINA kushindwa kumpata.
ABDALLAH Yoba muda wote ambao amekuwa akiingia ndani.
Haya. Piga body punch, anarudi juu, anamwambia hizi nimeziona, sio ambazo ziliniondoa wakati ule, lakini shughuli bado inaendelea, na unaweza nikakukumbusha tu Mfaume, kuna game unaweza ukaona na ukakili kile ambacho nilikuwa nakwambia mwanzoni na Aidan kwamba ngumi za wanawake huwa zinachangamka sana.
Naam, naam.
Naam, naam, naam.
Yule zinachangamka pia kwa sababu gani?
Ndio.
Wao wanacheza muda mchache. Yule hapa kwenye ringi dakika 3 unaweza ukamchukua mtu anayekimbia kutoka hapa Morogoro mpaka Dar es Salaam au Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini ukimwambia akapigane dakika 3 kazi ipo. Kwa hiyo wale kidogo wana dakika 2, ndio maana unakuta ngumi zao zinachangamka muda mwingi.
Naam, kwa hiyo huku lazima
Alafu hata panchi zao zinakuwa tofauti na wanaume, lakini bahati nzuri wanaonyesha mchezo mzuri, ila tumewazidi power kwa sababu tunasemaga, ila kwa kuwa huu ni mwezi wao tumeona uwezo mzuri wameonyesha, ila tukiukweli tumewazidi nguvu.
Haya, raundi ya pili hiyo ikiwa inaishia, bado mashabiki hawajashangilia. Kila mmoja anasema piga, utafikiri wao ndio wako kwenye ulingo. Kila mmoja anamwambia katoa mikono huyo, peleka. Ni shughuli huwa ni yenyewe.
well, unaona kila bondia anacheza kwenye zone ambayo anakuwa salama zaidi. Yaani kila mmoja amekuwa muoga ku close distance kuingia kwenye zone ambayo wataweza kupigana, kubadilishana punches. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona imekuwa ni nadra sana kuona wakibadilishana ngumi ama punches zikiwa landed kwenye target, kwa sababu kila mmoja anacheza kwenye zone ambayo yuko salama.
Ona bode,
Wote wamekuwa waoga kuingia kwenye fighting zone.
Haya, raundi hiyo inakamilika. Upande mwingine huo raundi hiyo inakwenda. Pambano hili ambalo litakuwa na round 6 linaendelea kusogea.
Imekuwa ni fight ambayo ngumi pekee ambayo inazungumza zaidi imekuwa ni jab. Imekuwa ni nadra sana kuona either Ayub Abdallah Yoba ama Ayubu Mwankina akitumia silaha nyingine kwenye ghala lake la silaha, kwa maana ya huku, uppercuts ama close. Muda mwingi ni jab, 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 jab kwa kila mtu, na bahati mbaya sana jab, jab, jab zote za mabondia wote wawili zimekuwa hazifiki, zinaishia njiani. Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo kila mmoja anapigana kwenye safe zone, kwenye zone salama, na ndio maana imekuwa ngumu kuweza kuona punches kuwa landed kwenye target za kila mmoja wao.
Kwa ni mikono tu inakutana.
Mikono inakutana, yes. Yani kila mmoja yupo kwenye safe zone, kwa sababu kwenye boxing kuna zone tatu, kuna safe zone, kuna danger zone, alafu kuna fighting zone. Kwa hiyo kila mmoja anaogopa kuvuka ile danger zone kuingia kwenye fighting zone. Kwa hiyo wote wanakaa mbali mbali wakitumia jab zaidi kuscore.
Haya, hapa ni mmoja aweze kupeleka ngumi ndio tutaona mambo, lakini hivi hivi tutaweza kuendelea kuona kikweli kabisa Mfaume na Aidan ni pambano ambalo limepooza. Ni pambano ambalo halina ufundi wa namna hiyo, bali limejaa uoga.
Naam. Yeah.
Kwa sababu kama unavyosema, kama mtu anaogopa ameingia kupigana lakini haingii kwenye zone, ina maana ni muoga.
Naam. Yeah, wote wana keep distance. Kwa hiyo hatuoni mikono ikitua kwenye maeneo sahihi, kwa maana kwenye zile targets ambazo wote tungependa kuona, either ni kwenye body ama kwenye head.
yani nilichokiona kwamba kila mmoja anahofia kumuingia mwenzie na kumwanzishia mashambulizi. Kwa hiyo anapopata nafasi kidogo anastukiza ngumi mbili, ngumi moja, anatoka.
Anatoka. Naam.
Haya, ni nini kinachoendelea? Nani anafanya nini? Bado mambo ni magumu kwa mabondia wote wawili. Sijaona ambaye ameonja ngumi sawa sawa ili na yeye atake kujibu zaidi ya kile ambacho limepigwa kota, limepita hewani.
Naam, limepita. Naona ABDALLAH Yoba amepata kati kwenye jicho.
Kuna kati hapa,
Nadhani pengine imetokana na kugongana, kwa sababu sijaona punch yoyote ambayo imetua kwenye jicho lake.
nadhani ni mgongano ya Xavier atafanya vitu vyake, tutaweza kuona ni nini ambacho kimesababisha damu ianze kutoka kwenye upande huu wa ABDALLAH Yoba.
Naam.
Bado anasukumana na labda hii damu itafanya watu wapigane ngumi sasa.
Naam.
Wamekumbatiana sana, wamekuwa wakikumbatiana sana. Kwa hiyo Mfaume huo unasema siku zote kwamba mara nyingi kukumbatiana madhara ya kuweza kutokea ajali kama hii ni makubwa, yana asilimia kubwa sana.
Kwa sababu muda mwingi mnakuwa mpo karibu, kwa hiyo vichwa lazima vitagusana. Sijaona punch kusema labda ile cutting imetokana na ngumi.
Tunaweza tukaona Namna ambavyo hiyo kati imepatikana, lakini sijaona punch yoyote ya hatari ambayo pengine ingeweza kumletea hayo madhara makubwa. Nadhani ni yes, ilikuwa ni headbutt, ilikuwa ni headbutt ya bahati mbaya, haikuwa ya makusudi.
Hiyo hapo ni kichwa hicho kimemgonga ya bahati mbaya
Alimgonga kwa bahati mbaya. Naam. Na ni eneo baya sana kwa sababu ukiangalia zile damu zinavyovuja, zinavuja kupita kwenye jicho. Kwa hiyo inaweza ikawa inaathiri ile vision ya bondia kuto kumuona vizuri opponent wake. Naam.
na it all depend kwamba damu inadondoka chini au inaenda upande gani, lakini hii cut ni ya juu, daktari anaangalia
Naam. Ya juu, yes. Anaangalia kujiridhisha.
ndani nani anafanya nini kwa wakati gani, hayo tutayaona, lakini raundi zinazidi kusogea na hatujajua ukubwa wa kati ile ambayo imepiga katika jicho la Abdalla Yoba itaweza kwenda kwa umbali gani, lakini kwa kifupi hali ndio kama hivyo ambayo tunaiona.
Naam, tayari daktari amejiridhisha pengine ukubwa wa kati sio mkubwa kiasi cha kuweza kuathiri fight, ndio maana ameruhusu fight iendelee. Lakini ukiangalia eneo ambalo ile kati imetokea ni mahali ambako endapo kama Abdallah Yoba akiendelea kuruhusu punches, tafsiri yake ni kwamba kuna possibility ya kuendelea kufumuka ile kati na pengine kuweza kufanya damu ivuje zaidi na pengine kuathiri vision yake na kushindwa kuziona punches za opponent wake. Lakini so far madaktari wa ulingoni wamefanikiwa kuweza kudhibiti uvujaji wa damu kwenye kati ambayo alipata Abdallah Yoba.
Haya, na umakini umeongezeka katika kujilinda, lakini sijui kama atakuwa anatoa mkono tena kuweza kupiga. Lakini madhara au unachokiona kwa Ayub ni kwamba ameambiwa kwamba aendeleze kuongeza jeraha lile bila kuangalia ni jinsi gani anaweza akapata sehemu ile, huku umakini mwingine wa kujikinga ukiwa unaondoka.
Naam, na kwa upande wa pili Abdallah Yoba ni kama ameingiwa na hofu fulani hivi kutokana na hiyo injury, ndio maana unaweza kuona kwa upande wa pili Mwankina Ayubu yeye amekuwa confident zaidi, sasa ana move, anaingia ndani kujaribu kuifumua hiyo kati zaidi na kumfanya pengine labda ipate fursa ya kuweza kustop hii fight.
Mfaume, kati imeleta mambo yake, lakini hapa tulikuwa tunaongea na Aidan hapa tunaona kwamba kila mmoja anaona kwa upande wake mwingine. Naona kwa upande wake Mwankina ameona aende amalize, lakini kwa upande mwingine Ayubu ana umakini wa kiasi kikubwa kuweza kujilinda ili jeraha hilo lisizidi kuongezeka.
Yani kati kwanza ikiwa juu ya jicho kama ikiwa kubwa sana, refari anaweza akamaliza pambano kutokana na damu ikiwa juu ya jicho ikishuka, refari mara nyingi huwaga haruhusu pambano. Tuliona kwa ndugu yetu Selemani Kidunda kwa Katompa, kati ilikuwa kubwa juu ya jicho, lakini ukiangalia hata hapa bado kiukweli kwamba sijaona ni kwamba ule mchezo na hati kamili ya box, naona tu kila mmoja anashambulia anapona hapa, ngoja nipige nipige, tofauti na laza ambazo tulizoziona mapambano mengine yaliyopita. Watulie, wacheze ngumi, na labda hii kutokana wamekamiana labda.
Haya, anaonekana kujilinda zaidi. Sasa hii ni makotakota ya tumbo lakini yanamfaidisha, na kama nguvu katika mkono wa Yoba zimepungua, sioni ile strong punch aliyokuwa akirusha mapema,
Naam. Of course nadhani hata ile injury pia ni kama inafanya ashindwe kuwa na ile confidence ambayo alikuwa nayo before, na hiyo imempa nafasi sasa kwa mpinzani wake Ayubu Mwankina kwanza kuingia ndani. Unaona kwa hizi sekunde chache Mwankina ni kama amekuwa confident zaidi, unaona taratibu anaanza kumove, kuingia ndani na kufanikiwa kuweza kuland punches either kwenye body ama juu kwenye kichwa. So nadhani hiyo injury ni kama imempa nafasi Ayubu Mwankina kuanza kuichukua fight kwa hizi sekunde chache ambazo zimepita.
kwamba hili ni pambano ambalo linaonekana kuwa slow, si tofauti na mapambano yote ambayo tumeona kwa siku ya leo. Hali hiyo bado imeendelea kuonekana.
Nafikiri kwa sekunde chache kabla ya kuisha kwa round tayari unaona speed na tempo ya fight imeongezeka. Taratibu unaweza kuona sasa bondia Ayubu Mwankina ameanza kuingia kwenye range ambayo anakuwa comfortable zaidi kuweza kuland punches. Hivi mara baada ya opponent wake kupata injury imeweza kumpa confidence, anaanza kuingia ndani, anaanza kuattack, kutafuta jicho.
Pambano, referee Neneko anaambia subirini kwanza, hatuwezi kuanza pambano wakati kuna mtu yuko ndani ya ulingo. Haya, anawaruhusu nendeni raundi ya tano kuweza kujivinjari. Kumbuka kwamba ni usiku ambao tunasubiri pambano ambalo litakuwa la kugombea mkanda wa UBO kati ya Congolese Alex Kabangu. Zinapigwa ngumi nyingi hapa, lakini naona gadi imetulia katika sehemu yake. Ngumi na malengo, lakini sijaona malengo mpaka sasa hivi kwamba unapiga ngumi ili nini uweze kukipata.
Yes. Yes, na ndio maana pengine tumeshuhudia punches nyingi ambazo zinarushwa especially kwenye target ya kichwa zimekuwa hazifiki kwa sababu mabondia wote wawili hawaonekani kuwa accurate sana, kwa sababu kwenye boxing Huwa tunafundishwa accuracy na hata kwenye ile pad work mnafundishwa namna ya kulenga, kuwa accurate kwenye punching yako. Lakini ukiangalia hawa wanarusha ngumi nyingi sana, lakini ukiangalia bado ngumi nyingi ambazo wanarusha hazifiki kwenye target husika. So bado accuracy imekuwa shida sana, ama usahihi wa punching kwa mabondia wote wawili imekuwa shida, ndio maana tumeshuhudia ngumi nyingi kuto kufika kwenye zile target ambazo zimezamiriwa.
Hewa inakuwa inaruka.
Naam.
Hao ni mabondia wazuri, ni mabondia wazuri na inaonekana wote wamefanya mazoezi, lakini wanashindwa kuonyesha mchezo mzuri au tunashindwa kuona mchezo mzuri. Naona hii itakuwa wamekamiana sana katika hii fight. Lakini wakirelax, wakicheza, wanaonekana ni mabondia wazuri, wana nguvu.
Blues imekuwa ni nyingi, blues imekuwa ni nyingi sana kwa mabondia hawa, na bila shaka raundi ya sita inaweza ikatupa kitu kingine chochote. Na mikono mimi naona imezidi kuwa mizito kwa sababu ni ngumi ambayo inatoka kama simu inapigwa, kwamba nakupigia simu ili iweze kufika hapo.
Naam, naam. Naam, kama zimefungwa na matofali, sio? Na ukiangalia raundi mbili za kwanza nilisifia sana jab nzuri ambayo ilikuwa na nguvu sana ya Abdallah Yoba, lakini taratibu kuanzia raundi ya tatu mpaka sasa hivi ile jabu yake pia hauioni tena, muda wote ile jabu yake ipo kwenye guard position, kitu ambacho nadhani pengine kianza kumfanya mpinzani wake Ayubu Mwankina kuanza kuwa comfortable.
Aida, naona Ayubu kila baada ya ngumi moja anakumbatia.
Naam. Labda pengine
Yaani kila akirusha ngumi moja au akija akishambuliwa anakuja na kumbatia hivyo. Kila baada ya ngumi moja. Ameanza muda mrefu sana katika raundi hii.
nafikiri inawezekana pengine tayari uchovu umeweza kumuingia, ndio maana anatafuta fursa ya kupumzika, kwa sababu yes, anapiga ngumi moja anaingia ndani anakumbatia, labda anatafuta fursa ya kupumzika, na hii ina maana sasa inawezekana endurance yake, uwezo wake wa kuhimili zile rounds sio mkubwa sana, ndio mwanzo kuona raundi ya tano, raundi moja kabla ya raundi ya mwisho anaanza kutumia muda mwingi kumkumbatia mpinzani wake na kupata fursa ya kuweza kupumzika zaidi.
Upepo umekata. Na inaonekana kama vile Abdalla ameligundua hilo, lakini na yeye bado hajawa na target.
Naam. Yes, hajawa na target, lakini pia anashindwa kumfukuza mpinzani wake.
Kila mmoja anashindwa kuonyesha mchezo mzuri kwa sababu anamhofia mwenzie.
Haya, tuangalie sasa kile ambacho kinaendelea kwenye round hii ya mwisho, round ya sita hii.
Yes, ni raundi ya sita ambayo ni raundi ya mwisho kwa hii fight. Ni raundi ambayo kila bondia anatakiwa kuitumia kuweza kuwashawishi majaji, kwa sababu baada ya hapa hakuna fursa nyingine ya wao kuweza kuwa convince majaji ambao wana score kwenye score cards zao.
Haya, ni ngumi zinapigwa sasa, lakini kumbatio imekuwa mingi sana. Ayubu dhidi ya Abdalla Yoba, Ayubu Mwankina dhidi ya Abdalla Yoba, zinapigwa ngumi lakini kila mmoja na nilichokuwa nakwambia ni hicho Aidan.
Naam.
Unawezaje ukapiga ngumi huku mwangalie unayempiga? Kwa sababu kumekuwa na kurusha ngumi na kukimbia, lakini hata ile ngumi kabla haijafika tayari mtu kakimbia.
Na principle always huwa bondia unafundishwa ukiwa unaanza kujifunza ngumi lazima uhakikishe muda wote una maintain eye contact kati yako na opponent wako, kwa sababu ni ngumu kuweza kumpata opponent wako kama haumuoni. Kwa lazima muda wote uhakikishe una maintain macho unamtazama opponent wako, lakini wakati huo kidevu chako kikiwa kiko chini.
Mfaume,
Naam kaka.
nachokiona ni sahihi au nachokiona bado kuna kitu ambacho wewe ulizungumzia? Kulikuwa kuna kupaniana sana, lakini mwisho wa siku ufundi wa ngumi hauonekani kwenye pambano hili.
Ni kweli kwa sababu mabondia wote wana nguvu, lakini wanashindwa kutumia nguvu zao kwa kumseti mpinzani, nipige wapi, nimguse wapi akae. Kwa hiyo zimekuwa nguvu tu na tahadhari muda wote.
Siwezi kuficha, ni moja kati ya mapambano ambayo hayajawa na ubora kama mapambano mengine ambayo tumeona mpaka sasa hivi.
Yes, kwa sababu pia matumizi ya akili hayajawa makubwa sana, kwa sababu matumizi ya akili yakiwa makubwa ina maana hata fight inakuwa entertaining, lakini so far tumeona kila bondia akijaribu kutumia nguvu zaidi na pengine sio akili ambayo ni moja kati ya requirement muhimu sana kwenye ulingo. Akili ni requirement muhimu kwenye ulingo kwa sababu huu ni mchezo ambao asilimia kubwa ni akili, yani nguvu ni asilimia chache sana, lakini kwenye hii fight unaona kwa asilimia kubwa mabondia wanatumia nguvu zaidi pengine kuliko akili, na ndio maana imekuwa ni fight ambayo sio entertaining.
Haya, yale mambo ya George Bonabucha kila mtu anataka kufanya leo hii.
Na bahati mbaya sana hivi ni vitu ambavyo huwa unavifanya gym. Yani hapa unakuja tu kutekeleza, lakini unaviandaa ukiwa gym. Sasa kama haukuvifanyia kazi gym utatia aibu hapa.
Haya. Hii mara nyingine waga inaniogopesha tulipotoka kwenye ile Vitasa Plus.
Naam. Yes.
Ngiona mtu ameshika hivyo ujue kifuti kinakuja. Sasa nikaa najiuliza hapa hawa wameshikana, kuna kifuti kinakuja juu, nikakumbuka nilikuwa kwenye boxing.
Mambo ya kina Hamisi Muay Thai.
Haya, tukiwa na hesabu sekunde chache kabla ya pambano hili kwisha, Blues ikiwa ni kwa kiasi cha juu kabisa. Kwa kweli ni pambano ambalo limekosa ufundi na nadhani majaji watakuwa na wakati mgumu.
Naam. Yeah, of course, yani, ni fight ambayo nafikiri itawapa kazi majaji kuweza kuamua kwa sababu hakuwa na ufundi, hakuwa na bondia ambaye alidominate sana fight.
Matokeo tayari tunayo ya pambano ambalo limekamilika hivi sasa na kufuatana na uamuzi wa majaji. Judge namba 1, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa pointi 60 kwa 54. Judge namba 2, Judge Kulwa Makalanga, yeye ametoa pointi 59 kwa 55. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 59 kwa 55. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision na mshindi wetu ni kutoka kona nyekundu, Ayoub.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.